Hiyo kidogo eti? Hiyo kidogo eh? Haya, twende kazi studio. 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 Eh? Mnataka na kati trigita kidogo. Twende kazi kaka, piga hiyo alafu kuja na hiyo kidogo.
Umukobwa w'iwanyu wifuje kugira ubarabe mwiza we, abavukanyi bawe mama we baje kuguteza mpinga we, kabatewe nyabuna kubera waraye wungutse. Mwiriwe, mwiriwe.
Asante. Mzee Nyehunge, naomba tafadhali wachukue wageni wetu. Wapo na mwenyeji wao hapa, Mheshimiwa Tumaini Ngalama ndio mwenyeji wenu. Huyu ndio makamu wa rais wa mkoa wetu, yupo hapa kwa ajili ya kuwakilisha Waha wote. Waha oye! Mzee Nyehunge, tafadhali tunawapeleka wageni wetu wanakwenda kuketi pale na wale wengine watachukua nafasi pale. Twende kazi. Wazazi wa biharusi wetu mteule na wageni wetu wa baraka kabisa katika familia yetu ya Mzee Nyehunge siku ya leo, ni wakati mzuri sasa kwa ajili ya kuweza kukaribisha msafara mzima wa biharusi wetu mteule. Msafara wa biharusi wetu mteule utaanza na dadas brighters wetu wazuri, mates ambao wamejiandaa vizuri kwa ajili ya hafla yetu nzuri. Baada ya hao nitawakaribisha dadas ambao watakwenda kumsindikiza binti huyo mrembo, lakini watafuatiwa na best lady wetu na mwisho yote biharusi wetu mteule ataingia katika ukumbi. Kaka, wapo brighters wetu, mates wetu vizuri, vijana pamoja na mabinti warembo na watanashati wapo tayari kwa ajili ya kuingia. Kaka Seki, walete.
Awilo Longomba,
Kuitwa Mezao.
Ça, c'est la techno Soukous. Awilo Longomba, le propriétaire de tous les dossiers. Hey, hey, hey. Avec la participation de Jocelyne Béroard. Hey, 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 hey.
Vijana. Watu wameuwasha moto. Karibu. Tumazika. Hey. Karibu hapa. Dance. Dance. Zombie, zombie. Dada sogea, dada, dada. Dada sogea. Washa, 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 washa moto, washa. Twende.
Saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako, ila siku nzima sijaona simu yako.
Ndio. Kufanya nini? Ndio. Tuongee.
Unaniona mikenge, unaniona mimi siendi,
Ndio. Nasema siendi.
Hatuma ya kutolea, lakini siendi. Nauli yake nakula, lakini siendi. Haziendi, nasema si, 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 ai mama si, si,
Wale ambao mnatumia nauli na muendi, piga kelele tafadhali. Kumbe mpo.
Asante sana. Hawa ni vijana wetu na madada ambao wamependeza kweli kweli siku ya leo. Wamekuja kuhakikisha kwamba nakshi nakshi za ukumbi wetu unakwenda safi na ni kwa ajili ya kuhakiki ukumbi mzuri na nafasi nzuri ambayo tunakwenda kuitumia biharusi wetu mteule kuingia katika ukumbi wetu usiku mzima leo. Baada ya hapo ninao dadas au ni dada zake na biharusi wetu mteule ambao kwa namna moja au nyingine wamesema kwa tukio hili hatupitwi, tutatoka pande yoyote katika nchi yetu kuhakikisha kwamba tunaingia Geita kwa ajili ya kuweza kufanya usiku wa binti yetu kuwa mzuri, wakiwa wamependeza kweli kweli. Ladies in light blue wamependeza kweli kweli, wanakuja namna hiyo. Let's go kwa ajili ya ladies dadas. It's so funny. Yes. Kaka, rudini nyuma, rudini nyuma, dada sio wanaingia. Rudi kidogo. Haya, kula ngoma hapo. Kula ngoma. Kula ngoma. Yes. Serebu. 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 Yes, serebu. Serebu. Kula ngoma, kula ngoma, kula ngoma namna hiyo. Watu wamependeza na kingelegete namna hiyo. Kama nilivyoeleza awali kwamba hapa ni msafara wa biharusi unaingia. Sasa hivi ninamleta msimamizi, yeye mshauri wa karibu. Wakuitwa Matoni usiku wa Maria. Yes. Yesu. Wengine vipi? Karibu mama. Yes. Karibu. Yes. Karibu. Bana mama. Karibu. Nikusaidie. Karibu mama. Tupokee ndugu yetu, tupokee ndugu yetu, tupokee ndugu yetu. Yes. Asante. Asante. Shi kamata weka. Mabibi na mabwana, wazazi wa pande zote mbili, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ndugu zangu wageni waliko, mabibi na mabwana, tupo katika usiku wa Maria Daniel Nyehunge, ambako namna moja au nyingine siku ya leo tumeitenga kwa ajili ya furaha juu yake, kuanzia asubuhi ya leo mpaka mwisho wa siku nzuri ya leo. Hapa alipo binti huyu mrembo yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuungana na sisi katika usiku wake mzuri, lakini kutokana na kulifahamu hili nimeomba nitoe tahadhari awali. Najua wapo wakuu mbalimbali katika eneo hili, baba zangu, mama zangu, inawezekana kwa namna moja au nyingine unanizidi chochote kile ambacho unaweza kuwa unanizidi, whether pesa, umri, busara au kingine chochote kile. Sina mamlaka ya kukwambia usimame, lakini ninakuomba usimame. Ukiwa na afya njema, baraka tele, basi nikuombe tafadhali, nyanyua, ishawishi miguu yako kusimama juu ili tuweze kumpokea binti huyu mrembo. Naomba tafadhali. Wakuitwa Maria Daniel, karibu. Karibu mama, karibu. Mwananya. Kamata. Aka kastaili ambako anacheza Maria kanaitwa Kishimbenzobe. Yaani aka kastaili unacheza alafu unakuwa unaangalia mnaniona au mnioni. Jamani, naomba makofi na vigelegele vingi kwa ajili ya Maria Asante sana wageni wetu, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, wazazi wa pande zote mbili, asanteni sana kwa uwepo hapa katika ukumbi wetu siku ya leo. Tunaye bi harusi wetu mteule hapa, naomba tumpigie makofi mengi tafadhali. Lakini kabla kuweza kuyafanya mengine yote, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya hafla hii akiweza kufika hapa mbele. Tamkaribisha mheshimiwa mratibu wa kutukabidhisha mbele ya Mungu, ninamzungumzia Mheshimiwa Moses Mahenge, alafu atatukabidhisha mkononi mwa Mungu, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba yetu nzuri kabisa usiku wa leo. Mheshimiwa mwenyekiti, popote ulipo studio, naomba nikukaribishie mwenyekiti wetu. Karibu. Twende mzee, hey, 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 twende, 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 twende. Asante, asante, asante. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikukaribishe sasa hapa mbele kumkaribisha bi harusi wetu mteule, wazazi wa pande zote mbili, ndugu jamaa na marafiki, kuifungua sherehe yetu na kukaribisha mtumishi wa Mungu ili tuweze kukaribisha kwa Mungu. Tuanze na baraka za Mungu na kumaliza. Karibu mheshimiwa, karibu.
Asante, asante sana MC wa mkoa. Asante sana wazazi wa bibi harusi mtarajiwa. Asante sana wazazi wa bwana harusi mtarajiwa kwa heshima kubwa ambayo mmeionyesha katika jamii na kuonyesha heshima kubwa katika ukumbi huu kwa ajili ya heshima ya familia na watoto wa Kawatii. Tulialikwa na mzee Nyihunge, tukawa na makamu mwenyekiti, makamu wa rais na makamu mwenyekiti wa kamati hii. Alifanya kazi kubwa, ndio maana nimemuomba makamu wa rais, makamu mwenyekiti, naomba ukafungue sherehe hii. Nimekuja tu kwa ajili ya kumkabidhi maiki aweze kukaribisha wageni wote na kuweza kutufungulia sherehe yetu. Karibu sana makamu wa rais.
Twende. Kula ngoma. Kula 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 kula
La danse
hiyo staili inaitwa mabembera jojo. Hiyo ni noma. Karibu Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Asante sana MC wetu, asante sana kaka yangu na mwenyekiti, asante sana bosi wangu kwenye shughuli hii. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye kimsingi ametupa afya ya kutufikisha siku ya leo.
Karibuni sana wageni. Asante sana, sherehe yetu imefunguliwa, naomba nisikie makofi na vigelegele vingi. Yes. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti, Mungu awabariki sana. Asante sana. Baada ya tukio hili zuri, mwenyekiti akiwa anarejea kwenye nafasi yake, naomba sasa niwachukue dadas na sisi tuelekee kwenye eneo letu zuri la kuketi tafadhali. Studio wasipeleke dadas. Wakuitwa dadas. Asante sana wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, ni kweli muda wetu umetuacha, lakini kama tulivyoelezana awali, sherehe yetu ina mambo makubwa matatu siku ya leo. Tunakula, tunakunywa na kucheza. Tayari watu wamekisha kula na watu wanaendelea kunywa, na sasa hivi ni wakati mfupi kabisa kumtia moto binti yetu, kumtia moyo, kuweza kucheza naye na kufurahi kwa pamoja. Njoo tucheze wote. Njoo tucheze pamoja sasa. Yes. Mwimbie Bwana. Ndio. Nini? Ndio. Nini?
Unayefanyaje?
Papa mobimba Papa mobimba
Kula ngoma. Twende.
Anachukua, anaweka.
Le général Dangote,
Anachukua, anaweka.
Le grand Mopao,
Anachukua, anaweka.
Boss ya Mboka.
Anachukua, anaweka. Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe,
Kula ngoma namna hiyo.
tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe.
Mwambie, mwambie.
Maneno maneno tumeyazoea, vijineno neno tushazoea, mapenzi wako mubaya, kwani nawahusu
Leo. Wetu mbaya sema. Shepu yake mbaya.
hivi nawahusu mzanaje malaya nawahusu nilivyodegusa babaya na makabu lazima wachuchume.
Ameingia cha kike.
Cha kike, ameingia cha kike,
Yes.
Le général Dangote, le grand Mopao, Mama Dangote,
Watu wanafurahi usiku wa Maria namna hiyo. This is Kanumba Entertainment.
Mpaka leo majibu sipati, yani mpaka leo nabaki katikati.
Didi Santos,
Rafiki, rafiki, rafiki wa kweli ni nani? Rafiki, rafiki ni ndugu wa majirani. Ule niko sare wakulienda we msiba kwa kukosa kuongezea ama yule walitenga.
Yes. Rafiki yangu pesa.
Rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa, rafiki yangu pesa,
Ricardo Momo, Don Fumbwe,
rafiki yangu pesa.
La présidente Maman.
Tunamalizia burudani namna hiyo. Twende. Kichwani, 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 malololo. Malololo. Wapi? Hakuna nini?
Hakuna matata,
Yeah. Kula ngoma. Yes. Kula ngoma. Kula ngoma. Kula ngoma. Kula ngoma. Taratibu, taratibu.
Nafasi wetu breakers. Breakers, tuchukue nafasi. Nyimbo yoyote ya kumsifu Mungu unakuwa unapata faida kubwa tatu maishani mwako. Faida ya kwanza, unamsifu Mungu wako. Tujipigie makofi wale ambao tunamsifu Mungu, piga makofi mengi.
Asante MC.
Mungu akubariki mama, sauti unayo.
Kwanza kabisa napenda kutambulisha wazazi wangu Mr. and Mrs. Daniel Nyehunge, popote walipo watupungie mkono.
Mr. and Mrs. Daniel Nyehunge, yes. Piga makofi kwa ajili ya wazazi. Mama usikae, cheza na mume wako, cheza na mume wako, cheza na mume wako. Yes. Hivyo, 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 chi, chi, kamata. Hiyo style anayocheza baba inaitwa Juma Mgunda. Baba simama. Simama, mama simama. Mama mgeukie baba. Umkumbatie na umkandamize kabusu. Karibu. Anakumbatiwa. Yes. Kamata. Jamani tumpigie makofi huyu mama. Mimi ninavyowaambia kumpigia makofi mama na maanisha, unajua hakuna kitu kigumu kama kuolewa na daktari.
Pia napenda kutambua uwepo wa babu zangu na bibi zangu popote walipo watupungie mkono.
Kamata weka. Mabibi na mababu mmependeza mabibi.
Napenda kuwatambulisha shangazi zangu popote walipo watupungie mkono.
Asante sana. Shangazi umechangamka raha shangazi raha sio raha. Mungu wangu umesema hii sherehe haiishi mpaka nishone.
Napenda kuwatambulisha wananzengo wote wa Kagera popote mlipo, msimame mtupungie mkono.
Zengo cheza zengo. Zengo, zengo. Shika wewe.
Tunayo sababu ya kumshukuru Mungu, ametuwezesha tumesafiri salama, wale tuliojaliwa kufika leo mahali hapa. Ninaanza kumtambulisha baba yake mdogo na bwana harusi mtarajiwa.
Baba mdogo namna hiyo. Yes. Asante sana baba mdogo, umekuja umependeza kweli kweli. Asante kwa kuja usiku wa Maria.
Asante. Pia napenda kumtambulisha shangazi yake na bwana harusi mtarajiwa Grace, simama wapungie mkono.
Kamata weka. Anti umependeza.
Napenda kumtambulisha mama mkubwa wa bwana harusi mtarajiwa na baba mkubwa, naomba mwapungie.
Kamata shika.
Shangazi wa mjomba wa bwana harusi mtarajiwa Mama Francis.
Asante, umependeza mama.
Nimtambulishe dada yake Esther Sogea.
Kamata shika. Lea mambo. Lea mambo. Umeokoka na unampenda Yesu. Lea single double.
Single.
Jamani Lea yupo single, tulipize kisasi. Wanageita oye. Asante Lea. Haya nenda tucheze, nenda kuna cheza tukuone. Cheza, cheza, cheza. Leo mchezo wanaokwenda nao wanasema jimbo lipo huru.
MC we mtundu sana. Amina. Napenda kumtambulisha aliyesimama, ni kakaangu, shemeji yake na baba yake bwana harusi mtarajiwa.
Ndio. Amina.
Apungie mikono.
Punga mkono kwa ajili yetu baba. Asante sana.
Napenda kumtambulisha Stumai Ngarama.
Makamu huyo. Asante sana. Mungu akubariki kaka.
Mimi ndio mama yake na bwana harusi mtarajiwa.
Ndio. Sawa.
Nimekuja peke yangu, baba ana udhaifu wa mwili, kwa ameshindwa kufika.
Mungu amfanyie wepesi. Ndio.
Kwa hiyo tuendelee kumwombea na wakaribisha Dar es Salaam, mkija mtamuona.
Mungu akubariki. Asante sana mama.
Asante.
Jamani tumpigie mama makofi mengi. Asante. Mama, tufikishe salamu zetu kwa baba. Mwambie tunamuombea na Mungu atamfanyia wepesi. Asanteni kuiona familia ya Mzee Nyehunge inafaa kushiriki pamoja na nyinyi katika kuendeleza kizazi. Mungu awabariki sana.
Atanipa mahitaji yangu
Huyo wanafamilia tunyanyuke tumpokee namna hiyo mama. This is Kongo Entertainment. Tunamsindikiza Maria namna hiyo.
Baki nami daima forever, wewe nami, mitihani changamoto tuzishinde milele. Oh, nakupenda. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, uniishi hamu, wanaongea pumba, twafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina,
Yes. Karibu mama. Anayetafuta hapo ni kijana wa Kiha. Sina.
tupate mtiririko, mbali tutokomea, wakati makasirika, sote tuwazombe.
Kijana wa Kiha haonekani.
Penzi limestawi bila kumwagiliwa, penzi sio uchawi eti atumwe. Tumeipamba nyumba kwa tabasamu, macho fumbo afumba, uniishi hamu, wanaongea pumba, twafunze nidhamu, kwa moyo upo mchumba hadi kwenye damu, nguvu sina.
Kwa tabasamu. Amepatikana. Yes. Nguvu sina sina. Adadada. Watu wamependa.
Macho na zake lips kumpata sio rahisi, yani kweli Mungu umenibariki, mimi umenibariki, na kabla ya Egypt ukatufanya marafiki, mpaka sasa penzi liko lit moto.
Yes. Sio rahisi. Yes. Leo.
Unge muziki nikuonyeshe jinsi ninacheza nina maposta mimi.
Kwenda nao nakuja namna hiyo. Cheza na mwenzio. Sasa na wewe kwanza na mimi. Na mabonde.
Milima na mabonde mengi tumeshuka, oh, maneno mengi wali kidali cha moyo wangu, oh, sogea karibu yangu, oh.
Haki ya Mungu. Walisema siolewi, wakaniletea maneno, na wengine wakajitokeza kuweka pingamizi. Leo na sana waonyesha huyu baba simuachi, jama wape wape vidonge vya jibu wakitema ni shauri yao. Maria, umetuletea baba pande la mtu, sogeni mbele kidogo. Taka mtanashati, mwanamme mpole, anaonekana mtaratibu. Unajua mwanamme ambaye anaacha hela matumizi nyumbani anaonekana. Maria, tutambulishe mama.
Asante MC. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Aliyoko mbele yenu
Yupo wapi? Matron yupo wapi? Umsaidie Maria, huwa anashindwa kujishaua.
Mr. Motivator.
Motivator. Kwa wale kama hujui Kiingereza sema ya. Mr. Motivator
Alafu pia napenda kumuita Habi.
Habi. Kama hujui Kihindi sema yeba. Kwa Kisukuma. Karibu mtambulishe.
Kwa majina anaitwa Nelson Shukulani Lububula.
Nelson ni daktari, kwamba mfahamu ni daktari, na bi harusi wetu mteule ni famasia. Yeye ni mhudumu wa masuala ya afya, masuala ya madawa. Kwa hiyo hapa yupo dokta, yupo na mgawa dawa. Tuwapigie makofi basi jamani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hapa wakati wanaangaliana kama nilivyosema awali, Nelson akawa anaendelea kugundua vitu tofauti kutoka kwa mke wake. Unaweza ukashangaa unaletea zawadi gani, akaleta Panado. Ameshagundua mtoto watu labda kichwa kinauma. Tumpigie makofi tafadhali Nelson. Karibu ndugu yangu, wasalimie wa Tanzania. Mpe mic asalimie wa Tanzania. Aha, karibu kaka. Kwa kifupi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi kuwa hapa. Ninawasalimu wakubwa wangu wote, shikamoni.
Marahaba.
Tuendelee na kauli ya Mama Samia, anasema
Kazi iendelee.
asante. Sina la kusema.
Mpe mic. Hapa sasa ikifika nyumbani, nakushukuru sana Maria kwa kuniandalia chakula, na kwa kuwa chakula kipo tayari nasema msosi uendelee. Piga makofi kwa ajili ya Nelson. Asante sana. Dada, kuna zawadi yote umemwandalia Nelson wako? Kwa kabila ni Muha, Kaleta mahari yake, kamwaga na pesa nyingi, wakamwaga na mapesa ili tugonge wali. Muda si mrefu jama, tunakwenda kula wali. Tupige makofi. Asante sana Maria, karibu.
Asante.
Yeah.
Mume wangu mtarajiwa, ninamkabidhi zawadi hizi. Hizi zawadi ni special kwake, na imani kilichoko huku ndani atapenda.
Sawa.
Inaweza ikawa ni kitu alichotamani au hakutamani, ila amekipata.
Sawa.
Ninaomba apokee kwa mikono miwili, sitokionyesha kitu chochote.
Sawa.
Na imani atapokea, atakipenda.
Asante sana kaka, hongera sana. Mungu akubariki sana. Maria, hongera sana mama. Asante sana kaka. Naomba nikufahamisha kitu kimoja kwa sababu muda wetu umetuacha. Maria sisi tunamfahamu ni binti mpole na ni mcha Mungu. Tukisikia kuna ugomvi umetokea, haki ya Mungu tutajua ni wewe. Hatutohisi Maria hata kidogo. Tunamjua vizuri sana, ni mpole, ni mcha Mungu na ana upendo kweli kweli. Naomba tafadhali tumpigie makofi Maria wetu. Kaka, kwa sababu tayari zoezi hili umekamilika, hapo nyuma kwenye viti vya wazazi wako hapo alipokaa anapokwenda kukaa dada yako, kuna nafasi tumekuandalia. Naomba Maria akusindikize ili uende ukaketi pale. Una zawadi na wewe? Aha. Sikia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Zawadi ninayo, lakini kama yeye ameshindwa kusema za kwangu, na mimi pia naomba niwie radhi, sitaisema, nitampatia.
Umeamua kutudhihirisha kwamba utakuwa unaiga mambo mazuri kutoka kwa Maria. Tumpigie makofi jamani.
Asante, lakini nimesahau, naomba nimtambulishe mtu ambaye amenisindikiza.
Aha.
Tulisahau, naomba uniwie radhi. Anaitwa Joseph, ni tumetoka naye, ni rafiki yangu wa karibu. Ametusindikiza kwenye safari yetu hii siku ya leo.
Sawa.
Mimi ni daktari, huyu ni mfamasia, huyu ni afisa wa jeshi, sitotaja cheo chake kutokana na usalama pia, na wakubwa waliomo na wadogo.
Okay.
Naomba kuwasilisha maiki.
Kaka, mi haya mambo mengine nilikuwa naongea ongea tu, lakini naomba isiwe shida eti. Mi nawajua. Kaka, sasa mbona unaenda mwendo wa kijeshi? Tembea kawaida ndugu yangu. Sasa hivi naomba nikaribisha Maria, karibu kwenye nafasi, uketi kidogo, unywe maji kidogo mama. Wakati huo Mr. and Mrs. Daniel ujiandae. Karibu mama. Asante sana, asante sana. Na kwa wakati huo naomba niwalete mashangazi kutoka kwa bwana harusi na mashangazi kutoka bibi harusi. Naombeni niwalete hapa mbele ili niwape nafasi ya kwenda kujadili mambo yenu pale na kukabidhiana na kwa ajili ya mila na desturi zenu zote. Naombeni wachukue wageni wetu mwende nao pale kwenye zawadi zile pale chini, myajenge. Mkimaliza tukiona mnarudi na begi tunajua mmeelewana. Si. Naomba nimkaribishe baba na mama wa biharusi wetu mteule kwa ajili ya nasaha fupi. Mr. and Mrs. Daniel, karibuni hapa studio walete. Ndio maondoko ya kidaktari.
Na mokili bandimaka moto te o osangelaka liaka tupa mokili leka balanda yo e ebale ezanga mikuwa e baboti okoti na lingomba bandoki bakitiseli yo miso e babwaki yo.
Yes. Yes. Asante sana. Asante, asante. Daktari, hii staili unaocheza inaitwa chuma ulete. Karibu hapa daktari. Baba, binti anakwenda kuanza familia. Mama, binti anakwenda kuanza familia. Ninajua tayari mmeshazungumza naye vitu vingi sana. Siku ya leo mtazungumza naye machache sana ya kumjenga akiwa anaelekea kwenye safari yake nzuri ya ndoa. Nani anaanza baba? Naanza wewe. Karibu mzee Nyehunge.
Asante MC. MC, kwa kifupi ni kwamba sina maneno mengi sana.
Ndio.
Kila kitu tumeshazungumza naye binti, tumeshamuasa mengi, tumekaa naye muda mrefu, anajua kila kitu.
Sawa.
Sawa sawa. Kwa hiyo eti Maria, kuna kipya? Kila la heri. Asante.
Tumpigie makofi mengi baba. Asante sana. Haya ni maneno machache kabisa ya baba, yanaeleweka na yamenyooka. Mama naye ana akosi la kunena. Mama, mama, mama huyo. Mama, karibu mama yetu.
Maria mwanangu, umeianza safari. Hii safari ni ndefu, lakini ukamtangulize Mungu katika ndoa yako. Mwanangu Maria, ukawapende watu wote, uwapende wakwe zako, uwapende watu wote wa familia hiyo, ukawe mwadilifu katika ndoa yako. MC, sitakuwa na mengi sana.